Fikra za shetani siku zote huzania mimi ni wake, hajajua ninamilikiwa na Muumba. Ujaribu weka miti miti misumari na miba ichomayo. Asante Mungu upande wangu daima, tena Bwana na jina langu mikononi mwake, alafu hujitanalo.
Na mtazamaji wa Mastaz TV, huu gani popote ulipo, sisi tunamshukuru Mungu. Ni siku nyingine, siku ya neema, siku tuliyojaliwa sana kukuletea watu wazito, watu wakubwa wakubwa mbele zako. So siku ya leo ndugu yangu, tumekuja kuwakilisha vyema na kukutambulisha vizuri zaidi sana wasanii wanaotikisa vizuri kwa muziki wa Injili upande wa pili wa camp, ambao wasanii hao wanafanya vizuri. Sema tu ni vile hawataki, ni watu hawapendi sifa, lakini kwa upande wa pili tuliona sio vema wafanye na wasijulikane na wafanye wasitake sifa kwa lolote liwalo na liwe, sifa wataitaka. Leo nimekuletea msanii anayefahamika vizuri kwa majina yake, atajitambulisha mwenyewe. So nikusii tu ili uwe wa kwanza kupata mambo ya Mastaz TV, itakubidi subscribe, like na comment kwenye channel yetu. Karibu. Uhali gani kaka?
Ah, fresh tu.
Kwa majina?
Unaitwa Faridi Dombason.
Faridi. Faridi, tunakuona kama star unayefanya vizuri kwenye nyimbo za Injili. Hatujui story ilikuwaje kuwaje mpaka ukawa mwimbaji.
Yaani kiufupi sijui nisimulieje, maana nimejikuta kwenye hali ya kuimba. Siwezi nikasema eti nilianzia wapi, maana mimi mwenyewe sikumbuki kipindi ambacho nilianzia muziki.
Ina maana muziki ulianza ukiwa tumboni, maana ukiwa tumboni ndio haukumbuki, lakini ukiwa uko hai unakuwa unakumbuka kila kitu na ulianzia wapi.
Maana yani nilianzia utotoni nikiwa na umri wa miaka 7 hivi. Yani ndo naweza kusema nilianzia mambo ya kuimba, maana nilikuwa nakuwa najisikia kuimba
mpaka ukawa unaimba na ukaelewa sasa hivi naimba, si ndio?
Ndio.
Okay. Toka ulipoanza kujigundua kwamba hivi naweza kuimba na naweza kuimba na nikisimama kwenye stage naimba vizuri na watu wananikubali, kuna kitu gani ambacho labda wewe ulikiona au kuna msanii gani ambaye alikushawishi zaidi na zaidi ukaendelea kufanya?
Hamna yote yule aweza kunishawishi, yaani sema tu ni kipaji cha mtu ama kujisikia kwa mtu kuanza mziki, maana siwezi nikasema eti niliangalia kwa nani, maana mimi ni kitu ambacho nimekuta kimo ndani mwangu.
Okay, kuna kuimba, kuna mziki wa kidunia na kuna mziki wa gospel. Sasa we unaimba mziki wa gospel, na tukisema kwamba ulianza ukiwa mtoto sawa, inawezekana uliimba kwenye maadili, baba alikupeleka kanisani, mama alikupeleka kanisani, lakini toka ulipoanza kujitambua haujawahi kutamani kufanya mziki wa kidunia?
Yaani sijawahi fikiria hivyo, maana na Mungu mwenyewe anaweza kunihukumu, maana mimi nilizaliwa kwa kusudi la Mungu. Tena Mungu ndo anajua kusudi lake kuniweka hapa duniani.
Pengine kuna mtu anaweza kaona mimi nimefanya injili sana ya kuimba na sijatoboa na sijaona chochote. Labda mgeukie kwa upande wa pili, unasema hujawahi kufanya au wazi hivyo. Lakini kwenye future yako haujawahi, yani haujawahi hata kufikiria kufanya kazi na msanii yeyote wa nyimbo za dunia?
Yaani kiufupi siwezi nikasema eti yani kufikiria nafikiria, lakini yani sio kusema kwa sababu sijawahi fikiria hivyo, siwezi nikasema eti naweza kutafuta msanii yoyote yule nifanye muziki naye, na wakati mimi ndo napenda kwanza nijirekebishe, afu ndo nitakuja kuwatafuta hao wengine kwa nimeshamaliza kujenga jina langu, au sio?
Okay, mpaka hapo ulipofikia bado tu haujaridhika na kujua kwamba umeridhika kabisa, unaweza ukamtafuta mtu mwingine? Maana mimi ninavyokujua naona kama umeshafika mwisho. Unaweza ukamtafuta hadi Joel Lwaga mkafanya naye vizuri, unaweza ukamtafuta hata Diamond kwa dunia mkafanya naye vizuri, maana mimi sauti yako naikubali.
Yaani kiufupi hiyo level ni kubwa sana, bado sisi tuko chini, ila sema tu waga mara nyingi nafikiriaga kuimba na Joel Lwaga, lakini sio kusema eti natamani sana, hapana, kwa sababu bado wale wako kwenye level kubwa, bado mimi niko chini, lakini Mungu akijalia naweza kuwapata tukafanya collab nao.
Kwa nini unasema kwamba uko kwenye level nani ya chini?
Sio kusema eti niko kwenye level ya chini, lakini kwa level ambayo nimefikia kwa sasa sijawafikia bado, wale ni wazee.
Okay, na kwa nini haujawahi kujiona eti hapa sasa nilipofika? Kwa nini hauriziki kwenye uimbaji? Unasema hapa nilipofika naona kama nimerizika. Kwa nini una focus sana kujitafuta tafuta mpaka uwafikie wale watu?
Yani kiufupi, cha kwanza mi kinachofanya mi ni focus. Na maana mi cha kwanza naweza kusema na focus kwa kudumisha injili ya Bwana, ndo wanitambue kwanza mi ni nani na ninafanya kazi gani, na natafuta mbinu za kufanya kile ambacho kitawapendezesha watu wajue injili ya Mungu na waelewe ni nini kinachoongelewa kwenye neno.
Okay, vizuri sana na kazi nzuri uliojiajiri kwa kufanya injili. Kwa upande wetu au kwa karne ya sasa ni vigumu sana kuona kijana amejitolea kufanya injili. Sasa hatujui kwa upande wako wewe imekuwaje?
Kiufupi mimi cha kwanza siwezi nikasema eti kwenye familia yangu kuna moja aliwahi kujitokezea kwa kuimba mziki ya dunia. Maana yake ni kwamba mimi nilizaliwa kwenye familia ambayo yani wameokolewa. Naona mimi siwezi nikasema eti naweza kujitoa kwenye familia naenda kuimba mziki na wakati familia yangu najua inaimba nyimbo za injili na wanasali. Hiyo nitakuwa yani nahisi kama vile nitakuwa nimefanya kosa. Tena kosa la jinai hiyo.
Okay, hakuna changamoto yoyote unayoipitia maana wewe ni mtoto wa kiume na una rafiki zako ambao hawajaokoka kabisa, hawajui neno. Yaani wakikuona unaenda kwa yani, unaona kama unafanya kitu yani tofauti kabisa. Unaona unaspendi muda mwingi, unaharibu muda mwingi kwa kufanya mambo ambayo labda kwao, kwa wenyewe wanaona sio muhimu. Hicho kitu haukipitii wewe kama wewe?
Hapana, mimi sijawahi fikiria hivyo tena sijawahi pitia hivyo, lakini sema tu ninayoyawaza nadhani Mungu atapasua njia, maana ndio tunajua yani akisema ndo amesema na akipanga kuna wa kupangua, maana alichoahidi kwangu. Na kama nitapenda kujihusisha na mambo yangu mimi mwenyewe, yani hapo nitakuwa nimeenda kinyume na sheria. Lakini kwa sababu mimi nimependa kuimba nyimbo za injili, siwezi nikagoma kwenda kuimba kanisani kuimba, hapana. Ila sijawahi kutana na changamoto yoyote ile, ila sema tu kuna kipindi nafikiria, je, itakuwaje ili mimi niwe kama wale ambao umewazungumzia wakina Joel Lwaga.
Okay, vizuri sana na ubarikiwe sana maana umeweza kupasua wavu, maana ni vigumu sana kwa kijana afu sasa ni wa kiume ndugu yangu afanye kazi ya Bwana, nakwambia anapoteza muda. Huu ni muda wangu wa kutafuta hela. Sasa wewe unakuwa unaangalia saa ngapi? Saa 7 itanibidi niwepo kanisani. Sasa anakuona kama unapoteza muda wa kwenda kutafuta hela. So toka ulipoanza kuimba na mpaka sasa tunajua una nyimbo nyingi. Tungetamani kujua hizo nyimbo zako nyingi zimekaeje na kwa nini hautaki kusikika sana sana, kwa nini haupendi mambo ya kujionyesha kwa ulimwengu?
Yani kama vile nimesema, Mungu ndo anajua cha kufanya kwangu, maana yeye ndo ana kusudi lake kuniumba mimi hapa duniani. Kama ndo amependa mimi nidumishe injili yake, Mungu ndo ataniinua. Yani kwa hapa nyimbo zangu nadhani ipo siku zitaweza kujulikana kimataifa. Hivyo. Lakini kwa sasa siwezi nikasema eti yani nyimbo zinaenda mdogo mdogo tu. Yani mambo yaendi haraka haraka, ni mdogo mdogo tu, ipo siku lakini tunaamini tutafika.
Okay, mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Hivi sasa sijafikia kwenye nyimbo 5 hivi, ni kama 2 3 hivi.
Na zingine zote unakuwa unafanya ni rafu, unaimba tu kaperu, si ndio?
Na inafika kipindi panakuja mtu, oa, tunaweza kupiga kolabo, nasema ndio hayo namba kwa yule ambaye ananitaka, nakuja ananichukua, lakini kwa kusema mimi niimbe wimbo wangu mimi mwenyewe bado sijatoa.
Okay. Vizuri sana. Na unafikiria nini kufanya wewe mwenyewe, wewe kama wewe? Ni kitu gani ambacho labda kimekukwamisha sana kwa kufanya wewe mwenyewe?
Yani kwa kufanya mimi mwenyewe huo mpango sina. Cha kwanza mimi napanga kuwa na watu wawili, hiyo kundi ya watu wawili, lakini hiyo lengo haijafika. Lakini kipindi kitakapofika nitaanza na huyo mtu ambaye yani ambaye sijamtaja, yuko pembeni.
Ila tayari umeshampoint.
Yani yuko pembeni tu namjua, tena yeye ananijua, tulichokipanga tulichokiahidiana naye anakijua.
Vizuri sana. So Mpaka sasa umewahi kushirikishwa mara nyingi nyingi na ukawa unafanya nao watu. Hatujui hao watu wanakuja kukuchukua kwenu tu kama kukuchukua au kunakuwa na processes ya wewe na wao au wao na familia yako au vipi?
Yaani wao ndo wenyewe ndo kwa kujisikia kwao ndo wanakuja kunitafuta hapa nyumbani. Na wakati mwingine mimi ndo naenda kuomba kwa mtu, tunaweza kupiga kolabo, akikubali sawa, asipokubali natulia. Lakini waga mara nyingi natafutwa hapa nyumbani. Au mara wakati mwingine napigiwa simu. Ndo nakuta maongezi yako hivyo. Ndo najistukia kule kwenye studio napiga ngoma. Ikitoka wanapata wanaenda.
Okay, ni changamoto ipi ambayo hautakuja kuisahau kwenye maisha yako ambayo ushawahi kukumbana nayo studio?
Changamoto sijawahi. Hapana.
Vizuri. Ni msanii yupi labda ambaye alikuomba kolabo ukazozana naye au akakuingiza kwenye mambo ambayo labda wewe hukuielewa kabisa?
Huo msanii hajakuwepo, maana mimi wanaokuja kunitafuta naona tu wako sawa.
Okay. So, neno moja kwa mtazamaji wa Mastaz TV basi.
Mimi cha kwanza naweza kusema Mungu awabariki sana. Na wabariki kwa kazi ambayo mnaifanya. Yaani hapa naweza kusema ni Mungu amewawezesha kufika hapa nyumbani.
Okay, mtazamaji wa Mastaz TV anatamani kusikia chochote, yani anatamani hata sikia kidogo tu ya sauti yako, kidogo tu ya sauti yako. Tafadhali nakuomba.
Yaani ndo nimewaelewa, lakini hakuna jinsi tunaweza kuwaimbia nyimbo za Injili. Maana ndo kazi yetu. Au si? Malumbano ya Injili yalianza zamani, ilikuwa hatari ukweli jamani, na Yesu alimpiga kweli alipoanzisha Injili yake, haikuwa rahisi. Hivyo hivyo tu ila.
Wow. Vizuri sana mtazamaji wa Mastaz TV, nikidhani sauti mmeisikia. Alikuambia kwamba marumbano ya Injili hayakuanza leo, yalianza toka zamani. Hata Yesu mwenyewe aliyapitia hayo hayo. So nikusihi tu ili uwe wa kwanza kupata mambo ya Mastaz TV. Kama nilivyosema hapo awali, itakubidi usubscribe, like na kucomment kwenye mambo yetu. Mimi ni Tunza Amos, nyuma ya kamera yangu ni binti ambaye anatambulika kwa jina la Fafa. Ni kijana anayefanya vizuri sana, mtoto kutoka China. Asante sana kwa kuwa nasi. Bye bye.